Aje aje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zilizo trend mtandaoni hivi punde. Tuko na IRENEWOYA bana. Hivi wewe kimfano ukiwa na chombo chako cha usafiri unaweza kuweka picha ya star nyuma au sehemu yoyote?
Na inawezekana.
Inawezekana. Star gani ambayo unaweza kumweka?
Mimi Fally Ipupa.
Fally Ipupa, mtu ya Kongo.
Mtu ya Kongo.
Fally Ipupa.
Nataka kuona mtoto mmoja, bibi moja hapa. Pale.
Lakini mambo yameshakuwa tofauti sasa hivi Tanzania bana, ukiweka picha ya msanii star yoyote watu wanapata bonge la mazawadi. Ni mmoja ya watu ambao wanapata mabonge ya mazawadi ni huyu hapa kijana ambaye ameweka picha ya IRENEWOYA bana nyuma ya bajaji, picha imejaa mwanzo mwisho.
Yani Mwanzo mwisho.
IRENEWOYA. Bana anatafutwa kijana huyu akapewe pesa taslimu Tanzania shilingi milioni 5. Bajaji inauzwa shilingi ngapi?
Milioni 7 na laki 7.
Milioni 7 na laki 7. Milioni 7 na laki 7. Kwa hiyo ukipewa milioni 5 unatafuta milioni 2 laki 7 bana.
Saba.
Hapo una hasara.
Kwanza yani unachotakiwa kufanya kwamba ukipewa ile milioni 5 uenda kuacha kadi ya bajaji, unawapa milioni 5 bana, milioni 2 nitaleta kadi nimeacha. Unaingia mzigo.
Unaingia mzigo. Kwa hiyo kashakuwa tajiri.
Unatembea Huyo mpaka sasa hivi ni bosi wa bajaji.
Ni boss, ashaanza kuitwa boss.
Bosi. Kwa sababu mpaka sasa hivi mtu alomwajiri kama hiyo ameajiriwa, tunaheshimiana na bosi. Kwanza hiyo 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 tena anaiendesha, akimpa bosi wake milioni 5 haikatai.
Mheshimiana na bosi.
Kwa sababu ishafanya kazi.
Ishafanya kazi.
Haikatai.
Kwa unaendelea kuishi nao.
Yaani kwamba ina maana inaishi kwangu kwangu tunamalizana na bosi.
Sisi wa Mbeya bana tumetazama hiyo bana, Aristotle amethibitisha hilo hapo bana la kuwa Sisi wa Mbeya.
Ngoja. Ngoja. Sisi msi. Wewe Wewe hapo.
Sisi wa Mbeya. Sisi wa Mbeya bana tumethibitisha hilo bana kuwa Aristotle kathibitisha hilo bana, anatafutwa kijana huyu mwenye bajaji hiyo bana ambayo ameweka picha ya IRENEWOYA akachukue pesa taslimu shilingi milioni 5 5 star bana.
Huyo huyo
Hebu tuende tukatazame video hii hapo ya mwenye bajaji hiyo bana.
Jamani, mwenye hii bajaji anatafutwa na IRENEWOYA. Mwenye hii bajaji anatafutwa na IRENEWOYA, anatakiwa apewe milioni 5 yake aendeleze maisha yake. Mwenye bajaji hii popote ulipo, naomba mtafute Aristote akupeleke kwa Irene. Una milioni 5 yako cash. Star 5 star nyota 5 Aristote. Milioni 5 mwenye bajaji uko wapi? Aristote. Lazima ujue kutofautisha. Tukutane Mlimani City.
Baada ya kutazama video hii hapo bana, mwenye bajaji hiyo bana anatafutwa akachukue pesa taslimu shilingi milioni 5, yani 5 star.
Lakini mbona Aristote anataka kuchosha? Kwa sababu gani? Si tuko karibu nayo pale plate number. Tusomee hata plate number kidogo kurahisisha mambo.
Ya, itakuwa na mawasiliano ameshachukua, kwa sababu unaona Aristotle alikuwa nyuma ya ile bajaji. Kwa hiyo nahisi
Kwa hiyo sasa pale ambaye anatakiwa aende pale nani? Ni tajiri mwenyewe ama dereva?
Dereva.
Kama dereva tajiri.
Dereva basi mshikana ngozi ndo mwizi. Hata kama uko day work, mshikana mwanangozi huko ndo mwizi.
Sasa kwa nini aende akachukue milioni 5?
Milioni 5 saizi imeshakuwa kama desturi ya mastaa kuwa akiona bajaji yako umeweka picha yake ni bonge moja ya dodo, kwa sababu nakumbuka hata Rayvanny kuna kipindi fulani aliwajazia mafuta bodaboda bajaji zenye lebo tu ya Vanny Boy, Vanny Boy chui, kisha kachui tu Vanny Boy, Vanny Boy, unaenda kujazwa full tank, Full tank wese.
Dodo. Bajaji. Full tank. Wezere.
Diamond na alishawahi kukifanya kitu kama hicho bana, alishawahi kutoa pesa taslimu milioni 5 na yeye kama alivyotoa Aristotle kwa mwenye bajaji. Kwa hiyo imeshakuwa kama ni desturi. Kwa hiyo
Kwa hiyo kumbe na kwamba ushauri wako kwamba hata mimi nikimiliki bajaji kwamba hataki niweke msanii wa nje.
piga mzigo, Piga mzigo hapa hapa nchini Kongo, nani Fally Ipupa kuja akaja huko nili kuja akakuona hivi.
Kwa hiyo nataka kuniambia pale mimi nitaweka nani?
Piga mzigo wa mastaa, mastaa hapo wengi, weka hata Konde Boy au hata waji kitu Atatoa mzigo, si anao
Nani, nani? Atatoa. Weka Mange Kimambi.
Mange Kimambi sasa huyo kuja akakuone huko nini, ana mzigo Mange, ana milioni 5.
Sasa sio mtu mzito yule.
Unajua bango ni kuriziki.
Kwa sababu yule anachachafya.
Ni unajua inatakiwa uweke mtu ambaye unampenda.
Ili ukiwa unamuona usije ukamchoka.
Hamna. Mimi nayempenda ni Fally Ipupa, maana anajua.
Basi weka, siku yako itafika na Fally Ipupa atafika hapa.
Fally Ipupa, popote ulipo, nataka niweke bango kwenye bajaji ya kwangu na nitakaenda kumiliki hivi punde, kwa sababu inatakiwa nimiliki bajaji kivyovyote vile, kwa sababu milioni 5 inakuja hivi.
Milioni 5 bana taslimu za Tanzania shilingi. Je, we mpenzi msikilizaji wa channel yetu ya Safi Online, ungekuwa na bajaji wewe, boda boda, ungeweka msanii gani ili uje ujinyakulie milioni 5 au full tank?
Angekuwa yeye na bajaji angeweka bajaji, angeweka msanii gani? Mtote milioni 5 au full tank.
Chagua sasa, uweke milioni 5 full tank, chagua rank ya star ambayo unaweza kumweka.
Haya.
Mimi ningemweka Hamisa.
Hamisa
Mimi ningemweka Zari.
Eh?
Zari the best.
Zari.
Zari the best lady.
Ungeweka. Sasa kuja kutoka sasa.
Basi siku atakapo akija nitaenda kumpokea.
Kwa sababu
Siku akija anakuja Tanzania hapa kwa mzazi mwenzake, baba watoto.
Sasa pale
Mondi, napita pale airport.
sasa pale airport anachukua ile ya Mondi, anachukua ile ya Mondi.
Terminal 2.
Anachukua ile ya Mondi.
Sasa pale najipitisha mbele kwenye msafara. Kama bajaji ilipopita kwa Aristotle.
Wabajaji wote hamtaki kupita huku bajaji.
Basi na mimi napitisha kwa sababu najua naenda kuchukua milioni 5. Anza kushangaa unaitwa hapa na njoo nibebe nipeleke kwa Mondi pale na bajaji. Kiki tayari ushatoboa.
Bajaji yako na bajaji yako ilivyo kipara haina hata matairi.
Nitakuwa isharekebisha, namwambia bana nimeweka kukusubiria wewe mpaka imeshakuwa kipala hivi, ni kwa sababu yako wewe milioni 5.
Kuja kwamba milioni 5 Yaani ndio nilikuwa siishi kupita pita hapa.
Sasa nicho. Sasa hebu nichotee huo mzigo bana, mimi nitembee zangu.
Huo moto.
Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, hiyo ndo ilikuwa. Shusha komenti yako hapo chini.